Bongobongo hivi sasa katika mitandao ya kijamii story kubwa ni moja tu kuhusiana na ushindi mzito ambao ameupata Karim Mandonga. Yo, tunafahamu bana, hapo jana alikuwa na pambano katika tamasha la Sensabika, na kama ni mfuatiliaji mzuri wa channel hii basi mwanzoni tu nilikujuza kwamba Mandonga bana hii leo ana kibarua kizito, na good news kwa mashabiki wa Karim Mandonga ni kwamba ameshinda pambano hilo kwa KO. So hivi sasa tunamsikilizia tu Mandonga atakuja na kauli gani, kwa sababu Mandonga anafahamika zaidi kwa matamko mazito na yenye vitisho ndani yake. Anakuambia atapiga mtu kama ngoma, atakufa mtu, refa awe macho, au sio? Yeah, so tumeona ni kweli alichokifanya kime deserve this round, okay. Lakini kabla sijaendelea kukupa video hii, hebu subscribe channel hii right now kama bado hujafanya hivi, kwa sababu sisi kazi yetu huwa ni kukujuza wewe mtazamaji mastori yote ya burudani pamoja na michezo, pia interviews na wasanii zitakuwa zinadondoka hapa daily. So subscribe right now ili uwe karibu zaidi na mastori ya Bongo, kisha usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa kila tunapo upload videos mpya. Okay, basi mchongo ni kwamba Karim Mandonga hapo jana, yani Jumapili ya Agosti 21, 2022, alikuwa na pambano dhidi ya Musa Omari katika tamasha la Sensabika, tamasha ambalo liliandaliwa na serikali maalum kabisa kwa ajili ya kuhamasisha watu kuhesabiwa bwana. Tunafahamu tuna zoezi la sensa ambalo linatarajiwa kuanza hivi karibuni. So Sensabika ni tamasha ambalo liliandaliwa ili kuhakikisha kwamba wanahamasisha, na moja kati ya michezo ambayo ilihusishwa ni boxing. Kulikuwa na michezo mingi, lakini boxing ilikuwa ni moja kati ya mchezo huo. So unaweza ukaona namna ambavyo Mandonga anazidi kuupa heshima mchezo wa ndondi, japokuwa wengi walimsema zaidi kwa kupigwa kwake, lakini no, hakukata tamaa, kaendelea kupambana and right now anaupa heshima sana mchezo wa ndondi kwa kutambulika maeneo mbalimbali, kutokana na ni wazi kwamba Mandonga hivi sasa ni kivutio. So inafahamika kwamba popote ambapo itatangazwa Mandonga yupo, basi kutakuwa na mafuriko ya watu ambao watatamani kwenda kumtazama. That's why hata Sensabika nao bwana wakaamua kumpa mwaliko Mandonga na kumwandalia pambano, au sio? Tamasha hilo liliandaliwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na Baraza la Sanaa la Taifa, yani BASATA. So BASATA kwa kushirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wakampa shavu Mandonga, and then Mandonga hajawaangusha mashabiki wake this time, amempasua mtu bwana kwa KO ya round ya kwanza. So mchezo so unaweza ukajionea namna ambavyo Mandonga hivi sasa amekuja kuwa bora na kufanya maajabu, japokuwa waja bwana hawakosagi maneno, wanadai kwamba Mandonga alinunua pambano. Sasa mimi sifahamu bana, okay. Je, wewe maoni yako ni yapi kwa ushindi huu wa Karim Mandonga wa raundi ya kwanza, eh? Ama na wewe unahisi alinunua pambano? Hebu tuambie kwenye comment box hapo chini, unahisi ni Mandonga amenunua pambano ama vipi? Basi huu ni muda wako wa kutazama pambano hili kwa ukaribu, lakini kabla sijakuacha ulitazame, hebu subscribe channel hii right now ili usipitwe na mastori yote kama haya ya burudani, au sio? Lakini pia interviews na wasanii zitakuwa zinadondoka hapa daily, pamoja na mastori kibao yanayohusiana na burudani, mikasa ya kimaisha pia, pamoja na makala mbalimbali. Okay, right, mimi naitwa Charles Skills. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa kila tunapo upload new video.
Pambano limemalizika. Mandonga Mtu Kazi. Mshindi kwa TKO kutoka kona nyekundu, Karim Mandonga.
Unasogea.